Yeah. Hii ni Smart Online TV na mimi ninasikika hapa naitwa Ricky. E bana, habari kubwa ambayo nimekusogezea hapa leo ni hii kwamba katika pitapita za mtandaoni nimekutana na hii habari kwamba wote tunamfahamu PCK, anaitwa Official PCK ambaye ni promoter, lakini pia anamiliki baadhi ya foundation ikiwemo PCK Foundation kwa ajili ya kusaidia wenye uhitaji. Sasa huyu ni promoter pia wa wanamuziki wengi sana ambao wameshapita kwake ikiwemo Ali Kiba, Diamond Platnumz mwenyewe, lakini pia mpaka Harmonize pia amepita hapo katika uandaaji mzima wa show mbalimbali za ugaibuni pia yeye ndo alikuwa akihusika sana sana kwa kipindi hicho katika kuandaa show hizo mpaka leo ndio show ambazo anazifanya. Sasa leo katika ukurasa wake wa Instagram ameposti kwamba ameposti video ambayo ina picha yake na ikiimba wimbo wa Walter Chilambo unaitwa Only You, ambao alisindikiza na caption hii kwamba ndugu zangu, na nukuu, ndugu zangu, naomba radhi kwa yeyote ambaye ninaweza kuwa nimemkosea kwa njia moja au nyingine. Mimi ni binadamu sijakamilika. Tarehe 9 Oktoba nitasafiri kwenda nchini German kufanyiwa surgery ya mwili mzima, ambapo nitabadilishwa mfumo mzima wa mwili wangu na kuwa na mwili wa kizungu, na upasuaji huo utachukua takriban masaa 53 mpaka kukamilika, na kuanzia hapo nitakuwa mzungu. Anamaliza kwa kusema hata Michael Jackson naye aliwahi kufanya hivyo na kuwa mzungu, hivyo naomba dua zenu juu yangu niweze kutoka salama kwenye chumba cha upasuaji. Bana, hayo ndio maneno ambayo ameandika Official PCK. Huyu ni promoter, lakini bila kusahau kwamba kwa sasa hivi Official PCK anajisogeza sana kwa Wema Sepetu, akipromo sana kwamba ni mpenzi wake na wapo pamoja hivyo, lakini mpaka sasa hivi kweli bado haujaweza kufahamika. Ifahamike kwamba March 15 mwaka 2020 Official PCK aliwahi kuwa promoter wa mwanamuziki ambaye anamiliki lebo ya Konde Gang, nikimaanisha Harmonize, na kipindi kile ambacho Harmonize alikuwa ameachia ngoma ya Uno nini, ngoma ambayo ilikuwa imependwa sana mpaka katika nchi za nje. So Official PCK pia alihusika katika kupromote show zake za ugaibuni, na kwa sasa hivi Official PCK amepost kwamba yeye ndiye ambaye anahusika na kupeleka msanii Diamond kule ambapo anaelekea kufanya show kipindi hichi kijacho. Sasa kipi ni kipi, kipi kieleweke ni kwamba Official PCK mpaka sasa hivi amepost hivyo, lakini hatuna uhakika, pengine labda ni kiki na vitu kama hivyo. Lolote linaweza likatokea hapo baadaye, na kama alivyosema mwenyewe kwamba tarehe 9 Oktoba basi anakwenda kufanyiwa hiyo surgery. Usisahau kusubscribe wala usisahau kulike, kushare. Bana, mtu wangu, kaa karibu na Smart Online TV ili kwamba tuweze kuwa pamoja na wewe na wewe pamoja na sisi mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Ricky, usisahau kusubscribe. Asante sana.